Je, unajua chumvi ina umuhimu maishani mwako? Na unajua chumvi inaweza pigana na maadui wako? Mradi chumvi hii imetoka madhabahuni, basi tunaweza kuambia kwamba ukiwa na adui usisite kutumia chumvi ambayo imetoka madhabahuni. Maana tumeona muujiza kwa dada mmoja ambaye alichukua chumvi hii. Kulikuwa na mlinzi ambaye alikuwa anamchochea kwa mdozi wake, yani kwa bosi wake, ili aweze kuachishwa kazi. Lakini dada huyu kwa jina Redempta aliweza kuchukua chumvi hii na chumvi hii ikaweza kufanya kazi. Badala ya kuachishwa kazi, basi yule soja ama askari mlinda lango aliweza kuachishwa kazi. Basi kulingana na ujumbe ambao alituma, tumeona hapa akisema kwamba asifiwe Prophet. Nimeshuhudia hapa muujiza wa chumvi jana, soja mwenye kunichochea nifutwe kazi, leo ni yeye ameenda kwa nyumba, kazi yake imeisha. Asante nabii kwa vifaa. Ni Redempta. Basi unaona huyu meseji yake inasema kwamba ni yule soja alikuwa anamchochea aachishwe kazi, lakini baada ya kuchukua chumvi, basi soja yule aliweza kuachishwa kazi, maana chumvi iliweza kumpigania baada ya kuchukua chumvi ya madhabahu. Basi kama uko na adui ambaye anakuwinda kila wakati kwa biashara zako pale nyumbani, kwenye mifugo, au unaona kwamba mifugo zako zinakufa bila kujua, na pengine unajua ni adui ndiye anajaribu kupigana nawe, basi bila shaka tumia hiki kifaa ambacho ni chumvi, ambacho kimeombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri. Hakika adui wako ataweza kunyamazishwa na yale ambayo atakuwa anatenda ama alikuwa anakusudia kukutendea yataweza kumrudia. Basi usikose kuchukua chumvi ya madhabahu ambayo imeombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri. Kuwa chochole ama uweze kuwa fukara kwa sababu adui anakupiga vita. Tumia chumvi, silaha bora, silaha ambayo inaweza shinda adui wako. Chukua chumvi kwa madhabahu.